Lakini hapa ninayo mimi. Do Mungu akikupa kuandikia barua. Hii hapa milioni 600 hii hapa. Angekuwa nayo Isa sasa tushamkoma. Dada, njoo huku wewe.
Nini? Kuna nini huko?
Ase, Mungu sio kiziwi, alipangalo Mola hawezi kupangua. Dada, I love you so much.
Umenipenda?
Asiyefaa kafaa, maskini ana kiapo. Isa unamwona mtoto hapa kwanza alivyonyoka. Ona rangi ya mtume kabisa hapa. Ungekuwa njoo kwanza hivi hapa kwa.
Kaka nini?
Namwambia Isa ile pale ona.
Mbona mimi sikuelewi, una shida gani?
Ah, dada, mtu siye nyao, asiyefaa kafaa, maskini ana kiapo, tajiri ya shauriki. Mimi influencer wewe, angalia. Hii ndio.
Influencer? Kaka ni influencer.
Hivyo hivyo, asiyefaa kafaa. Umeona mtoto huyu hapa eh? Maskini ana kiapo, tajiri ya shauriki. Mdada kwanza unaitwa nani?
Kaka taratibu kwanza. Sikuelewi. Ongea taratibu nijue unataka nini basi.
Asiyefaa kafaa, mtu siye nyau, mganga Mungu mitishamba imani.
What are you trying to say?
We, acha hiyo, acha. Usituharibie mudi kabisa, usituharibie mudi kabisa. Kiingereza chako peleka huko na watu fudengeo zako kichogo kama mwiko, muone na meno yake ya kuungua. Afu nyewe Wachaga mnajiona akina nani nyie?
You don't understand what you're trying to say. Talk to me so that I can understand.
Wanachuo, watu fudenge. Kumbe na watu fudenge muone na kichogo chake kama mwiko. Mimi nakutongoza hapa, nataka nikustili rafiki yangu, nikuweke ndani wache kudangadanga.
Hey, listen. If you want to talk to me, seduce me nicely. What is that?
Pote lea pote. Mimi nataka nikuweke ndani nikuzalishe watoto.
Nini? Utanipa shingapi?
Kumbe nikikuoa inabidi mimi ndo nikupe hela.
Kwa hiyo nadhani sasa nani ndo atanipa hela?
Wadada chuo mna nini nyie? Mtu akikutongoza tu kidogo unaanza kuanza kumuomba hela. Mi sina hela, mi maskini. Kama unataka hela fungua CRDB bank account. Huwa unatumia sim benki kule, unaweza ukabenki kimpango wako. Eh? Sio lazima uende benki kule, unaweza ukaomba boom advance wewe mwanachuo. Huo ni mkopo unapata wanachuo kama boom limechelewa. Ukiajiriwa mshahara wako ukiwa unachelewa, kwa kutumia sim benki unaweza ukaomba salary advance ukatumia hata nusu ya mshahara wako, baadaye utalipa wewe. Unaweza ukalipia toto bima za familia ama bima ya magari kwa kutumia sim banking, kopa mikopo ya biashara. Acha dharau wewe, muone na kichogo chake kama mwiko. CRDB anakuambia benki kimpango wako, sio lazima upate mwanaume mwenye hela. Mimi ni mwanaume mwenye mipango wewe.